Karibu ndugu Mathias katika Kidodi Podcast.
Asante.
Nimefurahi sana kuungana na wewe moja kwa moja kutoka hapo mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba nchini Tanzania.
Yes. Asante sana.
Karibu sana, karibu sana Bwana Meshack Mathias katika Kidodi Podcast kwa siku ya leo, na nimefarajika sana kukupa mwaliko kuja katika kipindi chetu cha leo ambacho siku ya leo tutazungumza masuala ya kilimo ambacho unakifanya hapo nchini Tanzania.
Nashukuru sana. Asante. Ndio.
Karibu sana Bwana Meshack Mathias katika Kidodi Podcast. Karibu sana
Asante sana. Ya, awali ya yote shikamoo baba.
na marahaba, karibu sana, karibu sana. Nakusikia vizuri.
Nashukuru. Na yes, kwa jina naitwa Meshack Mathias. Nashukuru sana Kidodi Podcast and Media kwa kunipa nafasi ya kuungana na mimi live kutoka Washington DC Marekani, na mimi nikiwepo Tanzania, mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini, sana kabisa, ndani ndani, na migomba unaiona kabisa huko.
Asante, asante sana, asante sana. Nimefurahi sana na mimi kupata nafasi ya kuweza kukukaribisha hapa katika kipindi changu cha leo, na kama ujuavyo, leo tutakuwa na mazungumzo kuhusu sekta yako ya kilimo ambayo unaifanya hapo nchini Tanzania katika wilaya ya Bukoba vijijini katika mkoa wa Kagera.
Nashukuru sana. Ndio. Yes. Mm. Mm. Nashukuru sana.
Kwanza tu Bwana Mathias, watazamaji wetu mara nyingi huwa wanataka kufahamu Mathias, Bwana Meshack Mathias ni nani?
Asante sana. Mm. Yeah.
Mzaliwa wa hapo, umetokea hapo.
Ndio. Mm.
Hebu tueleze safari yako kidogo tu ya utambulisho wa maisha katika mkoa wako wa Kagera.
Yeah. Ndio. Yes, Mr. Amini Hari, mimi nirudie kusema naitwa Meshack Mathias, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini, tarafa Katerero, kata Kishogo, kijiji kimoja kinaitwa Mtoija, na hapa ndipo nilipo, ndipo ninakoishi, ndipo nilipozaliwa. Japo safari yangu ya elimu katika kusoma nilianzia hapa shule ya msingi, baadaye nikabahatika kwenda kusoma O-level jijini Dar es Salaam, baadaye nikaenda Iringa kusoma advance. Baada ya hapo nikaa nimerudi nyumbani kwa ajili ya kilimo.
Sawa kabisa Bwana Mathias Meshack kwa safari yako ya elimu ambayo ulianza hapo mkoa wa Kagera na kumalizia Dar es Salaam na Iringa na baadaye kurudi nyumbani katika wilaya ya Bukoba vijijini.
Ndio, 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 ndio,
Labda nitapenda kutambua safari yako nyingine ambayo umeianza ya maisha. Baada ya masomo yako uliamua kuwa mkulima.
ndio,
Ni sawa sawa kabisa. Kitu gani kilichokuvuta ukasema nataka kuwa katika sekta ya kilimo na zaidi katika sekta ya kilimo cha kahawa na kilimo cha migomba, kwa sababu wewe ni mzalishaji wa migomba na ambayo baadaye inatoa zao la ndizi.
yeah, ndio, yeah, ndio.
Hebu tuwaeleze kitu gani kilichokupa fursa ya kusema kwamba uwe mtu wa sekta ya kilimo?
Yeah, unajua katika nchi ya Tanzania unavyokuwa unaongea mkoa wa Kagera, hasa wilaya ya Bukoba vijijini, utambulisho wetu mkubwa sana ni mazao makuu mawili. Zao la kwanza ni migomba ambayo inaleta ndizi, na mpaka kuna aina moja ya ndizi inaitwa ndizi Bukoba, kwa maana ni kama asili yetu. Lakini utambulisho wa pili mkubwa ni zao la kahawa ambalo linalimwa katika mkoa wa Kagera. Sasa kutokana na hali hiyo ni kwamba kuzaliwa kwangu, kukua kwangu, maisha yangu ya primary, kabla sijabahatika kwenda nje ya mkoa wa Kagera, ni kwamba kazi kuu au kazi mama tulikuwa tunaifanya ni kilimo pamoja na ufugaji, na tulivyokuwa tunafanya kilimo na ufugaji ni hayo tu, hasa mazao mawili na mengine yapo kama ya vanila na kadhalika, lakini hayo mawili, kahawa na migomba, migomba na kahawa ndiyo yaliyokuwa ni mazao yetu ya au ndio mazao nilikuwa nafanya. Lakini pili ni kwamba hata pamoja na kusoma Ni mazao ambayo yana mchango mkubwa sana kwa kiwango cha elimu nilichoipata, ilikuwa inatokana pia na kilimo hiki cha migomba pamoja na kahawa, upatikanaji wa ada na kadhalika. Kwa hiyo nilivyoenda kusoma, nilivyomaliza nikajaribu kutembea sana mikoa tofauti, karibia mikoa yote ya Tanzania nimefika. Nikagundua kitu kimoja kwamba ardhi ya Tanzania ni ardhi bora sana kwa kilimo cha migomba pamoja na kahawa, kwa sababu panapoota migomba kahawa zinakubali pia. Kwa hiyo ukaona hili jambo, baada ya kuwa nimerudi nyumbani, nikaona kama tunaweza tukalifanya kwa upana, tunaweza tukasaidia Watanzania wengi ambao hawajui kwamba hili jambo linawezekana, lakini pia hata kama wanajua linawezekana, hawajui ni kwa namna gani wanaweza wakalifanya, Mr. Amin. Kwa hiyo nikaona kwamba tunaweza tukaanzisha mfumo wa kutoa elimu kwa Watanzania na ili Watanzania wapate kuelewa kwamba hiki kitu kinawezekana. Miongoni mwa kitu tulichokuwa tunakifanya sana kuwadhibitishia Watanzania wale tulioanza nao ni kuambia kwamba unakuta kama ukienda Dar es Salaam au mikoa yote ya Pwani na kadhalika, unakuta kuna migomba iliyojiotesha tu na imekuwa imwagiliziwe, ifanye nini, watu wanavuna wanakula. Je, kama tukiongeza kwa utaalamu tukafanya kwa umakini, hatuwezi tukasaidia jamii yetu, watu wakalima wakapata faida? Kwa hiyo huu ndio ulikuwa msingi wetu, kutokana na kile tulichokikuta kwenye jamii, basi tukaamua kukiendeleza na kukifanya kwa ubora. Asante sana mkuu.
Asante sana, asante sana Bwana Meshack Mathias kwa maelezo yako haya ambayo leo Watanzania wataweza kukutambua kwamba wewe ni mtu wa aina gani hapo katika mkoa wa Kagera, hususan wilaya ya Bukoba vijiji. Tukiendelea na mazungumzo yetu katika siku ya leo, nitapenda kuelewa najua mkoa wa Kagera hali ya hewa ni nzuri kabisa ya mazao hayo.
Ndio, ndio,
Muda gani unatumika, muda gani unatumia katika kuotesha hizi mbegu za migomba na mbegu za aina gani ambazo unaotesha za migomba ambazo baadaye zinaleta zao la ndizi?
ni sawa. Mm,
Hebu waeleze watazamaji hapa kama wewe ni mtu ambaye unaendesha eneo hilo, muda gani unatumia matayarisho ya shughuli hizi, aina za mbegu na mbegu za aina gani ambazo unaziotesha hapo ulipo?
sawa, ndio. Yes. Yes, Mr. Amini, ni kwamba kwa swala la kuotesha ni kwamba mfumo tunaotumia kidogo uko tofauti kidogo, kwa maana migomba huwa hatuna mbegu, huwa tuna miche. Kwa hiyo kama tuna miche ni kwamba miche ya migomba, mfumo ambao sisi tunautumia ni ule wa kuchimbua kwenye mashamba ambayo ni bora. Kwa hiyo labda naweza kurudi nyuma kidogo, nilivyofika ilibidi tuhamasishane tupate wakulima kadhaa ambao tunaweza tukaandaa mashamba na yale mashamba tukayaboresha yakafaa kuzalisha mbegu zinazofaa kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo muda tunaotumia naweza kusema ni muda wote, kwa maana tunazidi kuzalisha hiyo miche ya kutosha. Kwa hiyo tukivuna hii tukaichukua kwa wateja wetu au kufaulisha kwenye mashamba mengine, basi na nyingine inatengenezwa inazalishwa hapo hapo. Kwa hiyo ni muda wowote, ni wakati wowote, ukifika mche na mteja akahitaji, tunampatia hiyo miche tunampa.
Unaweza kueleza watazamaji, umesema ni miche au mbegu, lakini nimekupa suala Bwana Meshack, nieleze aina ngapi unazozalisha, kwa sababu migomba ipo, labda eleza aina ngapi ya migomba ambayo una hizo mbegu zake na kwa nini ziko hapo katika mkoa wa Kagera.
Ndio, ndio, ndio. Yes. Kwa ndio. Yes. Mr. Amini, ni kwamba sisi hapa tuna hasa tunadili sana na aina kama tano za migomba ambayo tuko nayo. Ina maana kwenye hizi aina kwanza tuliangalia soko jinsi lilivyo, lakini pia na mambo mengine namna zinavyoweza kufanya vizuri kwenye maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu ya Tanzania. Mbegu ya kwanza tulionayo inaitwa FHIA 17, FHIA 17.
Ndio.
Hii ni mbegu ambayo ina uwezo wa kuzaa sana matunda makubwa sana Kama miongoni unavyoona huu mkungu huko nyuma yangu, karibia urefu wake ni kama mita 1.5. Kwa hiyo hiyo ndiyo mbegu tunayoitumia sana kibiashara, kwa sababu ina uwezo wa kupambana na hali yoyote ya hewa, ina uwezo wa kupambana na iwe baridi, iwe joto, iwe joto la wastani, inapambana na mambo mengine kama hayo, mchanga, tifutifu na mfinyanzi inapambana. Ndiyo mbegu hasa tulionayo, na tukiongea mambo ya market nadhani tutarejeshia sana swala hilo. Lakini mbegu ya pili tulionayo ni mbegu aina ya mzuzu. Mzuzu ni jamii ya zile konja, ndizi choma au za kukaanga. Aina ya tatu tulionayo ni mkono wa tembo, ni zile pia jamii hiyo hiyo kama ya mzuzu. Na aina ya nne tulionayo ni matoke, ambayo kwa lugha nyingine inaitwa ndizi Bukoba au ndizi Uganda, zile hasa zaidi kwa ajili ya kuchemsha au kupika kula tu. Na aina ya tano tuna ndizi kisukari. Kuna ndizi nyingine ya sita ambayo haijajulikana sana kwenye nchi ya Tanzania, lakini inapatikana sana mkoa wa Kagera, inaitwa Njoge, na yenyewe tunayo, tunaiuza sana kwa wale wanaoitambua. Ni tamu sana, inafanana na kisukari. Matumizi yake ni ya kumenya na kula, ikishaiva huwezi kuipika ile, inafaa sana kama ndizi mbivu. Kwa hiyo hasa hizo ndizi tuko nazo, pamoja na mtike ipo, lakini hatuipi sana nguvu mtike kwa sababu kuna pia inayochukua nafasi yake. Ndio hiyo Mr. Amini.
Asante sana, asante sana kwa watazamaji wamepokea haya maelezo pamoja na mimi binafsi ambayo najifunza kutoka kwako.
Ndio,
Labda nitaweza kwa uchambuzi wako ambao umetueleza aina zote hizo za mbegu ambazo unazizalisha ni mbegu sita hapo.
ndio,
Je, unaweza kutueleza katika hizo mbegu kila moja inachukua muda gani kuweza kuzalishwa kwake, kwa sababu kuna tofauti zake, na vile vile kama ninavyoelewa Bwana Meshack Mathias, vile vile wewe unashughulika na zao la kahawa kwa mkoa wa Kagera.
ndio. Sawa,
Hapo tunaelewa kwamba zao la kahawa linalimika sana vile vile.
ndio, ndio.
Unaweza kuambia watazamaji hapa kama ni mkulima vile vile ambao una mashamba aina hayo ya migomba na kuotesha mbegu, hebu zichambue hizo mbegu zinachukua muda gani kuweza kuzalishwa na kukua.
Ndio. Sawa.
Na jambo jingine ambalo nitapenda kujua kutoka kwako ya we mwenyewe baada ya kuzizalisha una mashamba yako mwenyewe au una wateja ambao wanakuja wananunua kwa ajili ya kusambaza katika taifa letu la Tanzania?
Ndio. Sawa, Mr. Amini, kwa nikianzia swali letu la kwanza, pointi ya kwanza kwenye swali hili ulioniuliza kwa wakati huu, naweza kusema lina A, B na C. Namba A ni kwamba hii miche inatumia muda gani kuzaa? Ni kwamba tangia tulivyo labda tumemuuzia mteja ule mche, tangia ile siku ya kwanza ameupanda mpaka kuvuna unatumia muda gani? Sasa muda wa miche kuzaa zinatofautiana kulingana na eneo uliopanda, yaani kulingana na ukanda. Kwa mfano, kuna ukanda wa joto especially mikoa ya pwani, alafu kuna mikoa yenye joto la wastani kama Kagera, lakini kuna mikoa yenye baridi. Sasa tukienda mikoa yenye joto kubwa au joto kali, kwa mfano kama Dodoma na kwenda ukanda wa pwani pale, migomba hii huwa inaanza kuzaa ikiwa na miezi 8 mpaka 9, ikiwa imepata huduma nzuri, miezi 8 mpaka 9, kiasi kwamba kuna jamaa mmoja tulimuuzia miche yuko Mkuranga, akasema nimeshangaa kuna mche umezaa ukiwa na miezi 7 tayari unakuwa umezaa. Sasa kuzaa ni kitu kimoja na tunda kukomaa ni kitu cha pili. Tunda likishatoka kama hili tunaloliona huwa linakomaa kati ya miezi 2.5 mpaka miezi 3, lakini kuanzia miezi 2.5 unaweza ukavuna kulingana na matumizi. Kama unaenda kusafirisha, hautausubiri likomae sana isije ikaiva njiani. Umenipata mistari hiyo? Kwa hiyo kukomaa kwenye maeneo yenye joto ni kati ya miezi 8 mpaka 9. Tukienda mikoa yenye joto la wastani kama Kagera ni kati ya miezi 9 mpaka 10, lakini tukienda mikoa yenye baridi kama Iringa, Njombe kule Mufindi, Iringa pia Kilolo kule, basi ni kati ya miezi 10 mpaka 11. Swala la joto linaathiri muda wa mche kukua, ukuaji wake pamoja na kufika wakati wa kuvuna ile tunda.
Lakini ni mzunguko, ni ndani ya mwaka mmoja unakuwa umeshavuna toka ulikopanda. Swala la pili tukaulizana swala la kahawa, ni kwamba swala la kahawa Mr. Amini, ni kwamba kahawa sisi tunazalisha hivyo hivyo miche tunayo ya kahawa, na kahawa ziko tofauti kidogo pamoja na kama migomba. Uzaaji wa kahawa chache sana huwa zinaanza kuzaa zikiwa na miaka 2, na lakini hii huwezi ukaiweka kibiashara, kwa sababu unaweza kuta kahawa inaanza kuzaa inaweza kuweka hata punje 20 tu. Sasa mtu huwezi kuvuna punje 20 ukasema nina matunda ya kuuza, lakini kibiashara huwa inaanza kuzaa ikiwa na miaka 3. Baada ya miaka 3 sasa, kwa kadri inavyoendelea umri ndivyo inavyoongeza nguvu ya uzaaji wake. Miaka 3 inaweka, miaka 4 inaweka. Sasa etc. Kulingana unavyoizalisha, kulingana unavyoitunza, unavyoipa huduma kama samadi au mbolea na kadhalika. Kwa hiyo ndivyo na kahawa ilivyo. Swala la tatu ni swala la mashamba, kwamba ni wapi tunapata hizo mbegu. Mr. Amini, mimi ni mkulima, nina mashamba kama unavyoona hapa
Nayaona hapo, yes.
niko shamba ila sasa tulianza, unajua tulianzia chini, nilianza nauza miche ya kwangu mimi.
Ndio. Ndio.
Siku moja nikapata mteja akataka miche 8,000 tena alipeleka huko mkoani. Sasa mimi nikikusanya izidi 1,000 ilibidi niongee sasa na wale wakulima wangu ambao tumetengeneza kama sasa naweza kusema kama kachama, kwa sababu nikisema foundation nitaulizwa usajili na mambo mengine kama hayo, lakini kwa sababu kuna kijijini tuna utaratibu kwetu tulikowekeana kwamba jamani, sisi tumeshapata wateja, basi tutakuwa tunaandaa miche, tunauza, tunafanya nini. Kwa hiyo inavyotokea oda kulingana na aina ya miche inayohitajika, basi tunajua kuna mtu mwenye mzuzu, tunamfuata wa mzuzu, tunatuandalia. Kuna mtu anahitaji fia, basi tunaenda kwa watu wa fia. Kuna mtu anahitaji matoke, hivyo hivyo ndivyo. Kwa hiyo tuna kama taasisi yetu. Kwa hiyo tukizungumza Meshack Migomba na Kahawa kwa ujumla, tunakuwa tunazungumza, naweza kusema ni kama chama tulio nacho ambacho kiko chini yangu, mimi ndiye dira wa hicho chama, lakini nashirikiana na wakulima wangu kwa ajili ya kupata hizo mbegu. Ndiyo mkuu.
Asante sana, asante sana Bwana Meshack Mathias kwa ufafanuzi wako. Hakika kabisa wewe taaluma hii unayo.
Asante.
Labda nitakuja katika eneo jingine ambalo hili litakugusa zaidi mwenyewe hapo, na napenda kujua kwa nini unahamasisha watu walime sana migomba na kahawa, sio mazao mengine.
Ndio.
Kwa nini unahamasisha watu? Kwa sababu uko hapo Kagera na mkoa wa Kagera kwa ujumla wake unakubalika sana katika la taifa. Sasa kwa nini wewe unahamasisha watu walime migomba? Kwa sababu kuna aina sita hizo ulizozitaja. Kwa nini unahamasisha watu walime kahawa na migomba?
Ndio. Yes, Mr. Amini, kuna kitu kimoja hapa. Sasa tunapokuwa tunajibu swali hili tunahitaji umakini sana kwenye kulijibu, lakini yote tunajenga nyumba moja ambayo ni tuseme kwetu huku nchi yetu ya Tanzania tunajenga sekta ya kilimo. Kwa hiyo ninavyotoa maelezo sitengenezi mazingira ya kukandamiza taasisi nani aina fulani ya mazao, hapana, ila naonesha ubora pia wa kwamba anayelima aina fulani ya mazao anaweza pia kujaribu na aina hii nyingine ya mazao. Kwa hiyo kwa nini tunahamasisha sana kilimo cha migomba pamoja na kahawa? Sifa mama ya hiki kilimo, hizi mbegu zetu za kuchimbua za asili tulizokopo nazo zina uwezo mkubwa sana wa kuishi, Waswahili wanasema miaka na mikaka, yaani muda mrefu sana unapozipanda. Sisi kuna migomba tumezaliwa na baba zangu wamenionyesha ili shamba walilirithi kutoka kwa mababa zao, naona. Kwa hiyo ni zao ambalo ukilipanda linadumu miaka nenda rudi katika mfumo wa kuzaliana. Ehe, vivyo hivyo ninavyosema migomba ndivyo navyosema kahawa. Nyumbani kwetu kuna mkahawa ambao baba alivyokuwa ananisimulia historia una miaka 96, mche wa kahawa na bado tunavuna. Kwa hiyo unaona ni zao ambalo sifa yake ya kwanza linadumu muda mrefu.
Sasa
Mkulima au Mtanzania au mtu yeyote tu Akibatika akazipanda akaziweka, basi huko amemaliza, huko amemaliza, kwa sababu mbegu zetu ni za kudumu miaka nenda rudi. Hiyo ndio sifa ya kwanza ambayo inanipa hamasa ya mtu kulima.
Kwa hiyo
Lakini sababu ya ndio Mr.
Endelea, endelea, endelea.
Yes. Sababu ya pili ni sifa za ulimaji wa kilimo hiki. Mbegu zetu tulizonazo za migomba pamoja na kahawa, hivi ziishi hazihitaji madawa. Kwa mfano kama tunazungumzia zao common kama nyanya, nyanya usipopiga dawa kwa wakati ujue zinakufa, lakini migomba kama hivi hazijui hata pampu inafananaje ya kupulizia dawa, tuliwahi kuivika kabisa, lakini nafika wakati tunavuna tunafanya nini? Sasa nitaishia kusema kwamba kuna aina ya mazao mengine kila mtu tu atajua ni aina gani ya mazao, hili liweke atapanda vizuri, ataweka samadi, atafanya nini, lakini hili liweke maua analipiga booster. Akimaliza kupiga booster, ikionekana kwamba matunda yametoka, lazima na yale apige vitu vili, apige booster, lakini pia apige sumu ya kuwa wadudu wasiue maua.
Sawa sawa.
Sasa vitu hivyo pia vinaleta changamoto kwa, lakini sisi mazao yetu ukishapanda tu kuna kitu unadili nacho tu kimoja, samadi. Ukishaweka na ile namna bora ya uzalishaji, ingekuwa huku kwa viumbe wetu upande wa wanyama tungesema family plan. Ukisha maintain family plan na matunzo, ni saa mingi unakuwa umemaliza. Nahamasisha hivyo, lakini pia kingine zina faida kubwa sana.
Sawa.
Kuna faida kubwa sana imejificha kwenye kilimo cha ndizi pamoja na kahawa ambayo watu hatuijui. Kwa hiyo ukihitaji tujaribu kuielezea, tutachukua sample tu kidogo, tutaelezana kitu cha ukweli, alafu nadhani tutapatia watu taswira kwa nini tunaamua kulima migomba, lakini ina faida sana sana kuliko mazao mengi sana yanayolimwa katika sekta.
Sawa kabisa. Enough, enough hapo hapo. Yeah, enough hapo hapo bwana Meshack. Umeeleza vizuri sana na nafikiri watazamaji na Watanzania leo watafahamu kwa nini unaeleza tofauti zake, lakini nitarudi na suala jingine hapa ambalo litakugusa vile vile katika sekta yako hii ya ulimaji wa haya mazao ya mbegu hizi za migomba na vile vile kahawa.
Ndio, ndio, ndio,
Vipi kahawa na migomba vinavyoendana pamoja ukipanda?
ndio,
Yani natumainia katika uzalishaji wako wa mbegu unazalisha mbegu na mbegu za migomba na kahawa kwa pamoja.
yeah,
Je, vinakubaliana kwa wakati kwa eneo moja au kuna matatizo mengine ya tabia nchi ambayo haviwezi kukubaliana mazao haya yote mawili?
ndio,
Labda watazamaji hapa watajifunza kutoka kwako kutokana na kwamba wewe ni mkulima wa muda mrefu na umeanza kazi hizi muda mrefu za kuzalisha hizi mbegu.
ndio, ndio,
Hebu tueleze kidogo hapa.
Yes, Mr. Amiri, kuna kwenye kilimo cha migomba na kahawa kuna vitu viwili hapa ambavyo tunaweza tukasema kwamba vinaangaliwa. Unaweza ukalima migomba na kahawa, kahawa unapata hizo common unapata, yaani kibiashara. Ukishapanda kahawa tayari wewe umeipanda kibiashara, hiyo automatically. Lakini migomba unaweza ukakuta unaipanda na kuilima, lakini ukakuta the way unavyoilima haijakaa kibiashara. Sasa hili ikae kibiashara, kuna migomba inayofaa uipande ikiwa peke yake ndio ikupe matokeo, usichanganye na kahawa, kwa maana haiwezi kucompete ile hali. Kahawa inataka samadi, migomba inataka samadi. Sasa inashindwa, ikaenda pamoja, ikifika kama miaka 5 kahawa zimeanza kuwa na kifua, inaishiwa nguvu, hasa kama mbegu zile za matoke na hiyo kisukari kisukari. Sasa tunaweza kuchanganya migomba na kahawa kwa aina maalum ya migomba ambazo zinaweza kuendana kwa pamoja. Nikirejea nyuma kidogo ni kwamba matoke ili yachanganye na kahawa, basi idadi ya kahawa iwe chache na matoke isiwe nyingi ili zipate mwanga na nini. Lakini kuna mbegu ambayo ina uwezo wa kupambana sana na kahawa, vyote vikaenda pamoja, na hiyo mbegu inaitwa FIA namba 17 ambayo unaiona hapa nyuma. Hii mbegu ina uwezo mkubwa wa kupambana na vyote, kahawa inazaa na migomba inazaa na vyote vinaishi. Lakini faida nyingine, ile system ya migomba ukivuna yale mashina yake, kuna namna yanakatwa, yanalazwa kwa chini, umenipata? Kama unavyoona, sijui kama unaweza kuona hapa Mr. Amiri. Sasa yale yana unyevunyevu mwingi sana.
Yeah, kidogo hapo.
Unaweza kutuonesha kidogo tukaone ya migomba vipi ilivyo na hali halisi hapo kwenye shamba lako.
Niweze kuwaonyesha. Ya. Unaiona
Sawa sawa.
unaiona hiyo migomba, unaona hayo majani kwa chini yamelazwa, ukija upande wa huku unaona hiyo migomba inakuwa mizito mpaka tunawekea miti, unaona kama kumeweka nyasi kwa chini.
Yeah. Ndio.
Kwa mfano ukiangalia huo mkahawa umewekewa majani ya migomba.
Sawa
Sasa hivi vitu vyote vinategemeana misanii, vinategemeana kwa maana migomba yenyewe unapoivuna tukachukua yale mashina yake tukayalaza kwa chini, yanaweka unyevunyevu kwa kahawa, lakini kahawa ikidondosha yale majani inatunza unyevunyevu.
sawa
Kwa hiyo vyote vinategemeana msanii.
sawa. Labda tuendelee kidogo na eneo jengine katika kazi yako hii ya uzalishaji wa mbegu wa migomba na kahawa hapo wilaya ya Bukoba vijijini katika mkoa wa Kagera kama ulivyokuwa nami hapa moja kwa moja.
Ndio, ndio, mm, ndio,
Ni mambo gani ya kuzingatia kwa mteja anapokuja katika shamba lako anapotaka kuchagua mbegu za kupanda katika shamba lake?
mm, mm,
Hebu tuambie kidogo, wateja unawapatia elimu gani ya kununua mbegu zako za migomba?
mm. Yes,
Sasa mbegu zako za migomba sio zile mbegu za maabara,
ndio, ndio,
mbegu ambazo za kienyeji. Sasa na mara nyingi sasa hivi watu wengi wanapendelea kula vyakula vile ambavyo viko natural, ambapo viko ambavyo havitumii madawa mengi.
ndio, mm, ndio,
Na wewe mzalishaji wa hizo mbegu, mambo gani unawaeleza wateja?
mm, ndio. Yes, Mr. Amiri, swali la kwanza ambalo tunamuuliza mteja, unataka miche ya migomba kwa ajili ya kusudi gani? Kwa maana zipo au yapo makusudi mawili au yote matatu yakawa mawili yakaungana likawa moja. Kuna watu wanahitaji mbegu za migomba tu just kutengeneza bustani ya nyumbani kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kwamba na nyumba kuna fensi, nataka migomba ya kupendezesha pale nyumbani na nipate testi tofauti tofauti, hasa wale watu wa mjini wanaohitaji kulima kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Na hapo jambo la pili tutamuuliza mtu asili yake. Kuna watu wengine wako ni Wahaya au watu wa Kikuyu Mbeya wanahitaji zile mbegu za matoke. Kwa hiyo atahitaji labda matoke 5, atahitaji kisukari 2 ambazo atakuwa nakula, atahitaji apate fia na yenyewe. Kwa hiyo tunamchanganyia ile testi aweze kuipata yote yale maanani anayoyahitaji zile testi azipate kwa hiyo ni moja. Lakini kuna wale wakulima ambao wamekaa kibiashara. Mtu anasema Meshack, nina eka 10, nina eka 20, kuna watu wana eka 50, eka 100, nataka kufanya kilimo cha biashara. Sasa akishafika kwamba yeye full target ni biashara, hapo ndipo tunakaa mezani na kumwambia uhalisia na ukweli wa mambo ulivyo. Moja, tunaangalia ardhi yake ni aina gani. Neno la kwanza ambalo tunapaswa kuzingatia, na hapo sasa tuingie ndani kidogo, Mr. Amini, ardhi yote ya Tanzania inafaa kwa kilimo cha migomba, ila kuna vitu viwili ambavyo Watanzania wanashindwa kutofautisha. Kuna hali ya udongo, zile nutrients, madini yako kwenye udongo, alafu na hali ya hewa ya juu. Vitu hivyo viwili vinawapa watu kutokuelewa, sintofahamu. Mfano, mkoa wa Kagera ni no, mkoa wa Dodoma ni sawa na Singida ni mikoa ambayo ina madini ya kutosha ya kulima kilimo cha migomba pamoja na kahawa, lakini hali ya hewa ya nje haisapoti, na hata kama inasapoti ni kwa kidogo sana.
Ndio. Mm.
Kivipi? Haina mvua za kutosha kwa kahawa pamoja na kwa migomba, lakini chini hali ya udongo inafaa sana. Kwa hiyo mteja huyo tutamshauri aweze kupata kisima cha maji aweke na kadhalika. Nadhani hiyo ni pointi ambayo ni nje ya swali ulioniuliza, lakini nimeona nidokeze kidogo kwamba hali yote inafaa. Sasa kitu tunachomshauri mteja ni kwamba apande migomba ya biashara, ambayo hiyo migomba ya biashara sisi tunaidi hasa zaidi na aina walau zisizidi tatu, na hizo nitajaribu kuzitaja Nadhani kulingana na umuhimu wake.
Tafadhali hapo hapo katika eneo hilo ungewaambia Watanzania aina gani hasa za kibiashara, mbegu gani hasa za kibiashara ambazo mteja akija anasema mimi nataka mbegu ya biashara ya kulima hekta labda 50.
Si ni sawa? Ndio, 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 ndio,
Ushauri wako unakuwa mbegu gani unawapa?
ndio. Mbegu ya kwanza tunayomshauri ni hii FHIA namba 17, ambayo hii FHIA ni
Kwa nini iwe hiyo FHIA 17 zisiwe nyingine?
kwa sababu FHIA namba 17 ni ndizi ambayo ni multi-purpose, multi-use na ina wateja wengi sana, lakini pia ina kifua kikubwa katika ukuaji wake na inaweza kustahimili hali tofauti tofauti za udongo, kwa maana mfinyanzi, samadi na tifutifu, lakini na hali ya hewa ya nchi. Mathalan, tukiingia kwa swala la matumizi, yenyewe inatumika kama ndizi mbivu.
Yeah.
Unaichukua, wanaivundika au tunavundika, wengine wanatumia makonteina ambao wanafanya ile sasa kibiashara, zinaivishwa zinakuwa ndizi mbivu, ambayo sasa ndizi mbivu anakula Mtanzania yeyote, lakini pia nchi za nje hazijui zile ndizi za kumenya matoke, wanataka wapate ndizi kama matunda. Ile nikisema matunda imeiva, imekuwa ya njano, unamenya unakula. Kwa hiyo ina soko la kutosha la ndani ya nchi na nje ya nchi. Nikisemaga huwa naiunganisha na ndizi matoke, zile ndizi Bukoba matoke, Msukuma asili hali matoke, anasema matoke ni mboga, huwezi kumpikia matoke akala akashiba, anakataa, lakini pia anakula kwa sababu ni ndizi mbivu.
Sawa.
Umenipata Mr.
Yeah.
Pointi ya pili kwa haraka.
Sawa. Labda tuendelee zaidi katika eneo jingine hapa.
Yes. Ndio.
Katika
Yes.
upandaji wa mazao yoyote ikiwemo na hiyo migomba ambayo umetueleza hapo, muda gani migomba inachukua?
Ndio. Mm. Mm.
Miaka mingapi? Tuseme kahawa pengine inaweza kuchukua miaka 20 au na zaidi, na kuna aina sita za migomba.
Yes.
Je, kila migomba au mbegu zake zina muda maalumu wa kusema kwamba sasa haziwezi kuzaa?
Mm.
Shenielewa. Labda unaweza kutuambia hapa kupanda mpaka kuvuna kwake
Ndio.
ni muda gani?
Shamba la migomba lisipotelekezwa, majani yakaoteana, ng'ombe wakaingia humo, ni shamba linalodumu miaka nenda rudi, halina mwisho. Hiyo naweza kujibu kwa ufupi. Shamba la kahawa lisipotelekezwa, pakaingia ng'ombe na wanyama na vitu nini na magugu kwa mengi, haina mwisho, inazaa miaka nenda rudi. Kwa hiyo haina mwisho.
Sawa kabisa. Tuje katika eneo jingine hapa ambalo hili litagusa vipi serikali inachukuliaje hili suala au sekta ya kilimo Tanzania. Kama we ni mzalishaji, labda tueleze hapa kwa upande wako, kwa upande wa serikali, sekta ya kilimo inachukulia vipi?
Sawa, ndio,
Je, wewe ni mkulima wa sio wa maabara, ni mkulima yule wa mbegu za zamani zile ambazo za wazee.
yeah, ndio, asili,
Hebu tuambie kwa upande wa serikali.
ndio, ndio. Kwa kweli kati ya kitu tunashukuru sekta nadhani iliyopendelewa nadhani kuliko sekta zote zote Tanzania ni sekta ya kilimo, kwa sababu hatulipi kodi. Sasa sisi tunakwepa kuendesha nchi, lakini ndio tunaiendesha hivyo hivyo. Ulime eka 100, ulime eka 500 au zote, hakuna eneo utalipishwa kodi, kwa maana umelima migomba as long as wewe ni Mtanzania. Mambo ya mtu ambaye sio Mtanzania kulima ndani ya nchi hayo mimi sijui taratibu zake, lakini Tanzania unapata unalima eka 20, hutaona mtu anakuja kwamba lipa kodi ya shamba, lipa kodi ya migomba. Hapana, hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nachoshukuru sana serikali, tunapokuwa tunasafirisha migomba hakuna hata ushuru wa barabarani. Ni issue tu kwamba bado ziko ndani ya Tanzania, ninazitoa Bukoba nazipeleka Pwani, nazipeleka Iringa. Kwa kikubwa tu niwe na barua ya mwenyekiti wa kijiji anayonitambulisha Niwe na barua ya mtendaji, afisa kilimo wa eneo langu ambaye anasema kweli hii miche imetoka nchini Tanzania na huyu ni mwananchi wangu. Serikali ya Tanzania haina shida, lakini niseme zaidi kwamba kwa ujumla sekta ya kilimo serikali imepunguza kodi, na nasikia wale watu ambao wana mashine wanafanya ni vifaa vya kilimo vimepunguzwa kodi sana, ili Watanzania tuweze kulima kwa ukubwa na kupata faida kubwa. Sasa nikishavuna kama hizi fia zikishakatwa, sasa mtu yule anayesafirisha kwenda huko Mwanza wapi ndo anaweza kulipa kodi, lakini mkulima kama mimi sijui habari za kodi zinafananaje.
Ina maana
Yaani asante sana serikali ya Tanzania na I appreciate sana kwa hilo.
Serikali imekupeni unafuu kabisa kama nyinyi wazalishaji wa mbegu na wakulima. Kwa hivyo naishukuru serikali.
Yaani kwa mfano nikivuna mikungu 100 hapa shambani, sawa Mr. Amini?
Ndio.
Na kila mkungu kauza 15,000, milioni 1.5 yote na ila A to Z, na next week navuna tena, hamna swali nauliza. Yaani serikali naipenda sana.
Nakushukuru sana kwa hapo. Labda tuje katika eneo jingine hapa ambalo litakugusa we, bado ni kijana, na hapa kuna suala la vijana wengine. Una ushauri gani kwa vijana juu ya sekta hii bora ya kilimo?
Ndio.
Kuna serikali imeanzisha kitu kinaitwa block farm, yale mashamba yale ya mkato yale ambayo vijana washiriki, na wewe huko kama ni kijana hapo bado, je, una ushauri gani kwenye sekta hii ambayo wewe unaifanya hapo kwa vijana nchini Tanzania?
Ni ushauri Sawa. Sawa. Sawa.
Unahamasisha nini kwa vijana kuingia kama wewe wafanye kilimo cha aina yako?
Neno moja nalowahamasisha vijana, kwanza waje kwenye kilimo, lakini pia wajue ni aina gani ya kilimo wanayoiendea. Umenipata Mr. Amini?
Yes.
Si tu wakimbie wameenda shambani kulima bila kujua wanaenda kulima nini. Kwa jambo la kwanza nalowashauri Watanzania vijana wenzangu, waje tuingie kwenye kilimo hasa cha migomba pamoja na kahawa, kwa maana tutahangaika mwaka mmoja kabla ya kuvuna kwa migomba, lakini baada ya hapo tutakuwa na kipato kinachoingia kila baada ya wiki moja au wiki mbili kulingana na idadi ya miche na matunzo uliyoiweka. Hiyo ni moja. Alafu kahawa itakuwa inatupa kipato cha jumla kwa mwaka mara moja. Na sasa hivi nazidi kuishukuru sana serikali hasa ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwetu sisi wakulima wa kahawa tumepata kitu ambacho ni surprise ya hali ya juu sana. Kahawa tu ya kawaida iliyoko ambayo haijakobolewa kilo ni shilingi 5,000, ambazo hizi awamu za nyuma ilikuwa wastani wa shilingi 1,000, 1,200, 1,700. Mama ameipeleka 5,000. Mkahawa mmoja nikivuna kilo 10, unaona faida ninayokuwa ninaipata. Ukienda kwenye eka moja zaidi ya miche 600, faida ni kubwa sana. Sasa changamoto tulionayo na mimi ikiwemo vijana, tunataka vitu vya haraka ambavyo mwisho wa siku wanasema shortcut always the wrong cut. Unafanya haraka, unataka upate hapo hapo, tunafeli. Unapaswa usote, upambane mwaka mmoja, migomba ianze kuzaa. Migomba ndio inalea kahawa, kahawa ikifika na yenyewe inazaa, faida unaipata na maisha yanapendeza, yani hamna shida kabisa. Ndio hiyo mkuu.
Asante sana, asante sana. Labda tuje katika eneo jingine ambalo hili litagusa ushindani wako na watu wengine wanaofanya sekta kama yako hiyo hapo mkoa wa Kagera. Kuna watu aina nyingine ambao wanaendesha shughuli kama zako hapo za uzalishaji wa mbegu za migomba aina hiyo, na kuna ushindani wa aina gani ambao unaupata kutoka kwa watu aina hiyo hapo mkoa wa Kagera, na hizi mbegu zako unazisambaza wapi zaidi katika taifa letu la Tanzania, au vile vile unasambaza na nchi jirani wanakuja kununua mbegu zako hapo?
Ndio. Sawa. Mr. Amini, naomba umeniuliza swali moja la mtego, lakini mimi naweza kusema kwanza, nashukuru sana mfumo wa nchi yetu ya Tanzania. Kuna taasisi kwa mfano kama pale Morogoro kuna SUA wanazalisha mbegu, Maruku Bukoba na maeneo tofauti. Kuna ndugu zetu wa Arusha, wale maua mazuri wote wanazalisha. Sasa mimi sio changamoto, kwa sababu ndoto yangu sio mimi ndo ni dominate biashara hii. Ndoto yangu ni kuona Watanzania wanalima. Kwa hiyo sasa, baadaye ya changamoto, ungeniuliza furaha gani ulionayo kuona watu wanalima, yaani ningehamasisha watu wengi wazalishe ili watu wengi walime. Kwangu sio changamoto kuona wanazalisha, ila tuna uhaba wa wazalishaji wa wakulima wa miche, tuna uhaba wa wanunuzi wa miche, tuna uhaba wa elimu, lakini tuna wingi wa ardhi bila shaka na mitaji tunayo. Kama tunaona marenji barabarani, basi mitaji ipo tu, ila elimu ndo hatuna Watanzania kuja huko tukalima. Ila hiyo sio changamoto kuona watu wanazalisha, ni furaha yangu. Ningetamani watu waongezeke, tuzalishe kwa wingi na elimu izidi kusambaa, na ndio maana nashukuru sana podcast kwa Kidodi Podcast and Media kwa kunipa nafasi hii kuhamasisha watu wazalishe miche ya kutosha, kuhamasisha watu walime migomba ya kutosha, ili tuweze kuisaidia nchi na kumsaidia Mtanzania mmoja mmoja. Ni ndoto yangu kuona watu wanaishi maisha ya furaha na amani kupitia idara ya kilimo, hasa kilimo cha migomba pamoja na kahawa. Asante sana mkuu.
Asante sana. Labda nitakuja na jambo jingine hapa ambalo tangu kuanza hii hatua yako ya aina hii ya kilimo cha uzalishaji wa mbegu hizi, je, mafanikio gani ambayo unaweza kuwaeleza watazamaji na changamoto ambazo umepambana nazo tangu kuja katika eneo hili?
Ndio. Mm. Ndio. Yes.
Hakuna kilichokuwa kinafanyika bila kuwa na changamoto na mafanikio. Mafanikio labda yataonekana kwamba umekuwa ni mtaalamu mkubwa wa eneo hili. Hebu tupe changamoto ambazo unapitia ili watazamaji na wao watapotaka kusema kwamba na wao wajifunze kutokana na ambayo wewe unayafanya, ili na wao waseme kuna changamoto hizi na kuna mafanikio haya nikiingia katika eneo hili.
Ndio.
Hebu tueleze Bwana Meshack hapa Mathias eneo hilo.
Sasa Mr. Amini, hapa kuna jambo moja hapa Mr. Amini. Kwa upande wangu, kwa swala la changamoto, kozi changamoto ni nyingi sana. Changamoto kubwa sana ni watu kujua kitu unachokifanya, yaani ni changamoto moja kubwa sana ambayo ninakutana nayo. Changamoto kubwa ni watu kujua unachokifanya. Kwa hiyo medias walio wengi wanafanya, lakini hawawezi, yani ile watu hawajue, ndio changamoto. Kwa hiyo mimi leo mpaka najulikana na zaidi ya miaka 4 5 nafanya kazi hii ya kuuza miche, lakini ndivyo hivyo, naanzia hapa, unaenda kwenye magrupu ya WhatsApp na huna sponsor kukusaidia. Kwa hiyo hivyo, na mimi ndio maana nashukuru podcast hii kwa kunipa nafasi nani Kidodi Media hii imenipata. Kwa hiyo matangazo, changamoto ya pili kwenye matangazo hayo hayo, ukiingiza tangazo lako kwenye social media, mambo ya kilimo watu hawayaangalii sana, watu wanapenda comedy. Comedy unakuta inakuwa na viewers wengi, issue za kilimo hawako interested sana. Kwa hiyo mpaka watu wakujue, kuna nguvu za ziada ambayo financial support inahitajika, hiyo ni kweli kabisa. Lakini swala la pili, inahitaji uvumilivu, kwa sababu unavyofanya hivi, mwingine anaamka ni wezi wa mtandaoni, basi wewe unatulia, mwingine anakuja anasema tufanye kazi hivyo. Hiyo ni moja. Mbili, changamoto niseme kwa wengine watakayoipata, huu mfumo wangu utakuwa changamoto kwa mkulima ambaye yuko Dodoma, yuko Mtwara, yuko wapi, kwa sababu sisi tuna miche ya kuchimbua zaidi ya eka 200 300 ndio tunazitumia kusaidia watu. Umenipata mister? Sasa mtu tu mtubaki akitaka kuzalisha kwa namna hiyo, ni changamoto mahali pa kupata mbegu za namna hiyo. Umenipata? Ndio maana nahamasisha watu, kama panakuwepo watu wenye uwezo wa kulima plantation, walime plantation ambazo baadaye kesho zitakuwa ni chanzo cha kuwasaidia watu wengine watakaoweza kuwafikia. Hiyo ni miongoni mwa changamoto.
Asante sana. Asante sana.
Ndio.
Labda nitakuja
Kwa swala la mafanikio uliniuliza swali hilo.
endelea. Tueleze mafanikio yako.
Mafanikio niliyoyapata, mafanikio ni kwamba karibia mikoa yote ya Tanzania nimefikia. Kila mkoa kuna Mtanzania ambaye ana mbegu zangu. Lakini sasa ndio hiyo, mwanzoni wanakuwa watu hawakuamini, naomba miche mitano, Naomba miche 10, lakini hata kama ni 10 ipo. Umenipata eh? Lakini kuna watu wameshaanza kulima plantation za kutosha kutokana na mimi hizi mbegu zetu, hasa hii mbegu ya FHIA namba 17 ndio watu wanaipenda na mimi ndio naipromote sana kuwafikia watu. Kwa hiyo Mr. Amini, mafanikio ni kuwafikia Watanzania. Naona ndoto yangu inakaribia sasa, ndio hivyo tunazidi kupambana medias tuweze kuwafikia Watanzania walio wengi.
Na Asante sana Bwana Meshack kwa ufafanuzi hapo na kuweza kuwaeleza Watanzania leo kile ambacho mafanikio na changamoto.
Asante sana. Ndiyo, ndiyo,
Labda tuje katika eneo jingine katika kumalizia malizia kipindi chetu.
ndiyo.
Nitajie bei ambazo unauza kwa wateja wako. Hizo mbegu zako zote ambazo unazalisha unauza kiasi gani na taratibu za usafirishaji zikoje?
Okay,
Ikiwa mtu anahitaji pengine labda yuko mkoa wa Dodoma, mkoa wa Iringa, je, unauza kwa utaratibu upi
sawa. Mm, mm, mm. Sawa.
ili mteja aweze kufaidika na hizo mbegu zako?
Mm,
Hebu waeleze watazamaji ili waelewe kwamba wakitaka kununua hizo mbegu kuna bei kadha kadha kutokana na miche yenyewe unayozalisha.
mm, mm. Sasa Mr. Amini, ni kwamba bei tulizonazo ni za kawaida kabisa. Mche mmoja tuna bei za aina mbili. Kuna jamii ya fia, no, kuna jamii ya mzuzu na mkono wa tembo, zile plantain, zile bananas, zile ni shilingi 2,300 kwa mche mmoja, 2,300. Alafu kuna jamii hii ya fia, alafu kuna jamii ya fia, kuna jamii ya matoke, ndizi Bukoba au ndizi Uganda, kuna jamii ya kisukari, kuna jamii ya ile njogo niliyosema, hata na mtwiko ipo pia au mtwiso. Hizi jamii zote tunauza wastani wa shilingi 2,000. Hiyo ni moja. Hiyo utaratibu wetu ni kwamba mteja anapotupa oda, kwanza tunamuomba muda kulingana na idadi ya miche anayohitaji. Lazima tujue namna ya kuiandaa vizuri, tumalize. Tukimaliza mifumo tunayotumia packing, tunatumia viroba, tunapakia kwenye viroba. Sasa kama miche itakuwa ni mingi, labda mtu anataka miche 8,000, 10,000, tunashauri sana tutumie usafiri wa malori. Tunakodi lori la kwetu kusafirisha hiyo miche, lakini kwenda mkoa, labda tushai kwenda Kilimanjaro kule, tushai kwenda Tabora kwa lori, tushai kwenda Mkuranga kwa lori, kote huko. Lakini kama miche hii 2,000, 5,000, 800, 500, tunatumia mfumo wa kutumia mabasi ya kawaida. Kwa hiyo tunachukua tunapakia kwenye bodaboda, kiroba kimoja kinachukua miche 200, lakini hata mtu akitaka miche miwili tunamuuzia, hata akitaka miche mitano, lakini kiroba kimoja kinachukua miche 200. Alafu bodaboda akishika Bukoba mjini, tunaweka kwenye basi husika ambalo linaweza kubeba viroba vitatu vinne kwa siku, na mabasi yako mengi, kwa hiyo tunasafirisha mpaka yeye alipo. Kama atakuwa mikoa labda kama ya kusini, tunaweza kuna kituo pale Dodoma tunafaulisha, tunapeleka labda gari zinazoenda Mtwara ziko pale Dodoma au mpaka Dar es Salaam pia tunafaulisha. Hiyo connection tunayo. Watu wa Tanga tunafikisha Moshi, tunapakia gari zinazoenda Tanga. Hivyo ndivyo tunavyofanya mkuu.
Asante sana. Najua kwamba tuko katika hatua za kumaliza mazungumzo yetu na mahojiano haya ya siku ya leo, Bwana Meshack, nitapenda kuelewa masuala yangu mawili ya mwisho katika kufunga.
Yes. Sawa. Mm,
Una hiyo sehemu hapo ya uzalishaji. Je, unatarajia hicho kituo chako kikue zaidi na unatarajia labda Watanzania ambao watakuwa na kusikiliza hapa ambao pengine wako ndani ya taifa la Tanzania na wengine wako nje, unawashauri nini kuja kuungana na wewe zaidi katika utanuzi wa kituo chako hicho kiwe kikubwa zaidi kwa maendeleo ya kizazi cha leo na kizazi kijacho?
ndio, ndio. Mm, mm, yes.
Hebu waeleze hapa, unataka kuungana na watu wengine kukuza zaidi kituo chako kibiashara?
Ndio, ndio. Yes, Mr. Amini, ni kwamba ile swali ulioniuliza ni muhimu sana. Ni kwamba namna ya kukuza kituo ni watu kununua, tukatengeneza mashamba na yale mashamba tukazalisha miche, ambapo Wakati tunazalisha miche tunakuwa tunavuna matunda ndizi. Sasa ukuzaji wa hicho kituo si lazima hapa Bukoba, hata mtu wa Mtwara, hata mtu wa Dodoma, hata mtu wa Singida na kadhalika, akiweza kuchukua miche tukaenda tukapanda na kuziendeleza, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, tunaanza kuzalisha miche na kuwasaidia Watanzania wengine. Umenipata? Labda ninaloweza kusema ni kwamba nazidi kuhamasisha Watanzania waje tulime. Mfano, kuna ndugu zetu ambao wako nje ya nchi. Nilikuwa ninaomba, kati ya biashara nzuri na iliyotulia ni biashara ya migomba na kahawa, lakini pia wanaweza wakawa wana hofu kwamba je, tutafanya hii biashara tutapata faida? Ndiyo, tutapata faida kwa sababu wapo watu ambao wameshalima na wanapata faida hata Dodoma, hata Dar es Salaam. Ukifika tunakudirect kwenye hayo mashamba, unajionea ambao walilima. Umenipata? Ila tumeweka utaratibu kwamba maadamu yule mkulima awe na ardhi yake, sisi hatununui ardhi, awe na ardhi yake ya eka 20, 50, anatuita, tunafika pale, tunaweka tathmini, tunaweza kuweka tathmini, tunafanya kazi, wataondoka wasimamizi wetu, watasaidia kupanda lile shamba. Akitaka na vijana vibarua tuondoke nao huko, tutapanda, tutatunza shamba, tutatafuta samadi. Sasa itategemeana, akitaka tumtunzie ile shamba tukae nalo miaka au baada ya mwaka, sawa. Tupande tuishie kupanda, sawa. Nadhani hayo ni makubaliano, kwa sababu we have full time kwa ajili ya kazi hii. Hiyo ni moja, lakini Mr. Amini, ningekuomba kitu kimoja ambacho nadhani hujaniuliza, lakini nilikielezea kama sekunde kadhaa. Ningeomba nizungumze juu ya faida kidogo sana ya hiki kilimo cha migomba. Ni sawa Mr.
Karibu sana, karibu sana.
Amini?
Ndio tuko katika kumaliza, eleza faida ya biashara hiyo ya migomba.
Naomba
Ndio tuko tunamaliza maliza hapa. Karibu sana.
Ndiyo. Yes, eka moja tunapanda miche 530, 529 ambayo viazi kama 530. Ni sawa? Ni miche 530. Sasa tutoke kwenye mfumo wa eka, mtu apande miche 1,000 tu ambayo tutaenda kwenye terms zinazoeleweka kwa wepesi. Ule mche mmoja una uwezo wa kuzaa shina moja lile likazaa watoto tofauti tofauti, tukavuna mara tatu kwa mwaka. Ndizi zikishaanza kufika kama na kurudi kule, mkungu unakuwa uko kwenye wastani wa 25,000 mpaka 30,000, bei moja ya mkungu, hasa hizi pia zinavyozaa mikungu mikubwa sana. Sasa tuchukulie bei ya chini kwamba mkungu mmoja ni shilingi 20,000 kwa mkungu mmoja, na kwa mwaka mama anavunwa, mtoto wake naye anakuwa anavunwa, mjukuu naye anakuwa anavunwa, tuvune mikungu 20, mitatu tu kwa mwaka. Tuchukue mikungu mitatu tuizidishe mara 20,000 sawa sana 60,000 kwa mwaka.
Ndio.
Umenipata? Kutoka kwenye shina moja. Sasa tuna miche 1,000 ambayo sasa itakuwa ni milioni 60 unaiown kutoka kwenye kama eka 2 kasoro ambayo ina miche 1,000. Na sasa wakati unapata milioni 60, kuna kahawa ikifika wakati zile kahawa zikaanza kuzaa, mama ametuwekea bei ya kilo moja ni shilingi 5,000 ya kahawa ambayo haijakobolewa, hujaisindika, hujafanya nini. Na sasa kahawa sisi tunazozipanda ni robusta, ndizo zinaweza kuhembo, ni fupi fupi, zinakaa kwenye migomba zinafiti. Sasa mgomba na yenyewe utupe wastani tu wa kilo 5, tano ni tano, mche mmoja na maana unaweza ukatupa 25,000 mara miche 1,000. Sasa mtu atapata muda, tusirefushe kipindi, atazidisha na hiyo hela inakuja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nazidi kuhamasisha tulime migomba, ina faida kubwa sana sana mitaani.
Asante sana.
Mmenipata hapo?
Asante sana, umeeleza kwa mapana zaidi kuhusu faida ya biashara hii na faida hii ambao Watanzania leo watakuwa wamekusikia.
Ndio, ndio kabisa,
Watanzania, ndugu yetu hapa ametueleza faida ambazo zinapatikana katika eneo hili ambalo yeye analifanya.
ndio,
Kwa hivyo mkiwa mnataka kuwasiliana naye, tutaweka kontakti zake pale ambapo mnataka taarifa na jinsi gani ya kuweza kumfikia ili muweze kununua mbegu za migomba mbalimbali kupanda katika mashamba yenu katika maeneo yote nchini Tanzania.
ndio, ndio, ndio,
Asante sana Bwana Meshack Mathias, safari yako ni ndefu sana ya kuweza kuja hapa na kuzungumza siku ya leo.
ndio. Nashukuru sana. Ndio,
Labda tu katika kumalizia, unatoa maoni gani zaidi kwa Watanzania kwa leo?
Ndio.
Siku yako ya leo ni fursa yako hapa, toa maoni yako ya mwisho, ndio tunafunga hapa kipindi chetu.
Yes. Yeah.
Toa maoni yako ya mwisho kama Bwana Mathias, mzalishaji wa mbegu za migomba, nini kifanyike zaidi ili tuwe na kilimo kikubwa zaidi cha aina hiyo?
Ndio. Yes. Sawa. Yes, Mr. Amini, nina mambo mawili kwa ufupi. Meshaki, na sasa tunatamani iwe taasisi tunakokwenda iwe, lakini Meshaki Migomba na Kahawa, kwanza tupo kwa ajili ya wafanyakazi wa serikali ambao wako busy sana na shughuli za serikali, hawajui na hata kama wanajua lakini hawana muda wa kuendeleza mashamba yao ya migomba na kahawa. Tupo kwa ajili yao kuwasaidia. Tupo kwa ajili ya wafanyabiashara ambao hawana muda wa kutosha kukaa kusimamia na kuendesha mashamba yao, lakini tupo kwa ajili ya watu ambao wako nje ya nchi, diasporas. Tupo kwa ajili yao, tukiwa na ndugu yao, labda mtu yuko Marekani kama hapo Washington DC au Chicago, yuko Uingereza, hata kidirect tutakuwa na ndugu yake wa Tanzania hapa kwamba na shamba langu, tutaendesha shamba lake na faida ataipata na asilimia zote ni za kwake, labda kama tukiamua kufanya makubaliano ya kuwa pamoja ya kimwendelezo kiasilimia, lakini sisi hatuko interested na mambo hayo. Hiyo ni moja. Lakini pili, nazidi kutoa shukrani za pekee kwa serikali ya Tanzania. Watanzania ni watu watulivu, ni nchi yenye amani pia ambayo ina amani hata kwenye kilimo. Lakini jambo linaloweza kusema, uzalishaji wa ndizi bado ni ndogo, kwa sababu kuna ndizi nyingi zinakuwa imported ndani ya nchi, zinatoka kwenye nchi jirani ili tuweze kukidhi soko la Tanzania. Lakini Tanzania hapa hapa ni soko la nchi nyingine za nje. Nadhani umenipata Mr. Amini.
Yeah, nimekupata vizuri sana.
Ni soko la nchi. Kwa hiyo biashara ya ndizi na
Ukisema tupate soko la nje, tuna safari ndefu sana ya kupata hilo soko la nje, kwa sababu utaratibu wa kusafirisha bidhaa kama hizo kwenda nje zina vigezo vingi sana vya kitaaluma.
Naam. Sawa.
Sio kama labda itakuwa ni rahisi tu.
Ni kweli. Ni kweli.
Serikali iweke mifumo iliyokuwa sahihi kabisa ya kusema kwamba wazalishaji wote wanaozalisha migomba ambayo inatoa mazao ya ndizi wawe na viwango hivi kutokana na masoko ya nchi za nje ambayo tutapeleka.
Ni sawa. Ni sawa. Lakini Mr. Amini, naomba nikwambie kitu kimoja Mr. Amini. Nirudi kwenye sekta za serikali. Kuna zile taasisi nyeti, unakuta labda kama watu wa jeshi au watu wa magereza wanalima mazao ya aina fulani fulani ambayo sitaki kuingiliana huko, lakini nilikuwa naomba wakitupa nafasi tunaweza tukaandaa mashamba ya migomba na kahawa ambapo pia itakuwa ni mchango wa chakula pale, lakini wakiwa wanauza wanapata faida kubwa sana. Mungu akubariki Mr. Amini.
Yeah, ni wazo zuri sana hilo, ni wazo zuri sana hilo Bwana Mathias, ambalo pengine watazamaji au watu wa sekta ya kilimo au watu wa sekta hapo nyumbani wakilisikia hilo, na wewe kama ni mzalishaji, hakika kabisa watakuja kwako na watafaidika na kile ambacho wewe unakifanya katika kukuza maendeleo. Nakushukuru sana Bwana Meshack Mathias kwa kuweza kuungana nami moja kwa moja hapa nchini Marekani, katika jimbo la Washington, katika mji wa Seattle, na wewe ukiwa hapo wilaya ya Bukoba vijijini katika mkoa wa Kagera, na kama unavyoonekana huko katika shamba lako hapo.
Nashukuru.
Nashukuru sana, nakushukuru sana kwa kuweza kukubali kuja hapa na kuzungumza na mimi, na nakutakia kila la heri katika ufanisi wa shughuli zako hizo ambazo unazifanya za kilimo na uzalishaji wa mbegu za migomba kwa taifa letu la Tanzania.
Ni sawa. Nashukuru. Ndio. Ni sawa. Asante. Ndio.
Asante sana watazamaji wetu, tumefikia tamati katika mazungumzo yangu haya na ndugu yangu huyu hapo kama mnavyomwona.
Nashukuru sana. Ndio.
Nakushukuru bwana, na usichoke kuja tena katika vipindi vijavyo kutoa elimu ya namna hii kuhusu kilimo cha namna hiyo, na nakutakia kila la heri hapo Bukoba, wilaya ya Bukoba vijijini, mkoa wa Kagera nchini Tanzania.
Ndio. Ni sawa.
Shukran Bwana Mathias kuungana nami, asante sana.
Asante. Asante. Yes, Mungu atubariki sote kwa pamoja.
Shukran, kazi njema.
Asante. Naye pia Mr. Amini. Shukrani.